Avuye mu vyondo ndosubira mu vyondo.
Kaka.
Kweni serious sometime na maisha.
Short time 5,000, kulala 15,000.
Dadangu, sio kila mtu anayepita hapa ana mishe hizo. Wengine sisi ni wanaharakati, tunakuwa tunapita tu tuna mambo yetu. Eh? Nashangaa napita hapa naona mtu anakuja kama unataka kuninyapua sasa. Eh? Mimi sina hela dadangu, nisikufiche.
Basi sawa. Hata kwa chips yai na kuku tu.
Sasa mimi ndugu yangu mimi sio mtu wa hivyo, yaani unakaa unanichanganya. Mimi mtoto watu mlokole. Sikia we, kama una njaa sema usaidiwe chakula, ila sio unaniambia sijui nini, mimi hivyo vitu sivielewi.
Niko kakaangu na njaa na sijala toka jana.
Basi labda nikusaidie kwenda kukununulia msosi, maisha mengine yaendelee.
Nitashukuru sana.
Kweli? Basi tuenze tu hivi. Sasa ndugu zako nao vipi?
Kakaangu, hizo biashara za watu.
Kwa wenzenu wanafungua flemu wanafanya biashara, nyewe mnasubiri wafunge flemu mtie nuksi. Haya, tuondoke.
Pambanaji tu.
We kula uwawai wenzako. Mimi nimekuleta tu ushibe, usilalamike una njaa.
Nafikiri hata wenzangu wenyewe watakuwa wapo basi. Ndio kaka. Ni kiukweli mwenzio. Hata sina hata pa kukaa. Yaani nilikuwa naomba basi ungenistiri hata kwa leo tu ningelala nyumbani kwako. Kesho mimi nitajua pa kwenda.
Ah, we utalala, utalala.
Una roho nzuri wewe jamani. Mungu akubariki sana kuongezea ulipotoa.
Amina. Dadangu, mimi ningependa nijue kwa nini ulijihusisha kwenye masuala ya kujiuza?
Kiukweli kakangu ni story ndefu. Bwana, mimi nilipataga mwanaume. Na huyo mwanaume tukafunga hadi ndoa kabisa kanisani. Ila sasa kuna vitu tu ambavyo mimi niko navyo na hivyo vitu vimesababisha nimetengana ndugu jamaa na marafiki.
Vitu gani sasa hivyo vinavyokufanyia hivyo? Na ni vitu ambavyo huwezi kuviacha kabisa.
Kakaangu, mimi nina pepo sijui, yani mimi naiba. Nikikutana hata na mwanaume akinipeleka tu geto namsafisha kila kitu. Hivyo ndo vimesababisha na hivyo vitu mimi siwezi kabisa kuviacha.
Sasa dadangu, mbona hivyo vitu vya kawaida ukiamua tu nani unatulia. Sikia, mimi nitakushauri mengi. Hebu nenda kwanza kanani kaoge, afu kishamaliza kuoga kuna mtandio wa demu wangu huko huko. Ukimaliza kuoga uje ulale, kukikucha tutashauriana vitu vya kufanya. Mimi nitajitahidi hata nitakumegea hata kimtaji ufanye hata biashara ya juisi, sawa?
Aya, nashukuru.
This man Kasongo yeye. Mombali
Wewe unataka kuniibia au?
Hamna, mimi nataka nichukue simu.
Wewe emlala.